So una kipi hasa cha kuzungumza kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea kati ya Mbosso na Diamond?
Ngoja nikwambie, mimi mtu mzima. Sawa bwana. Alafu hivi vitu unajua hawataki watu kutia mdomo. Sawa. Hivi vitu mtu yoyote labda leo mnisikie nyie wasanii mnaojitokeza kuongea ili muonekane kwenye mitandao ya kijamii. Ukiona watu wamekosana hamtakiwi kutia mdomo. Nyie chomeni ubani, watu warudiane, mambo yaishe. Sawa. Kwa sababu mtu anaweza akakutega kitu kidogo tu. Unajua mtandao ni kitu kijinga sana. Dakika mbili unakuzalilisha. Sasa umri wangu kama hivi, wewe mimi mjukuu wangu unaweza kuniuliza mambo kama hayo? Wewe unakupiga kibao sasa naona. Hivi unaweza kuniuliza mambo kama hayo mimi umri huu kweli?
Usinipe.
Eti mtu Fudenke na mtu Fudenke wana matatizo. Mimi nani sasa? Mimi nani?
Unazungumzia wewe kama mtumiaji wa mitandao, Dotto.
Mimi nani? Sawa ndio umri wangu nishajijibu, siwezi kuingilia vitu vya watu, umri huu ushakuwa mkubwa. Kuna vitu vingine unajua ukifikia kwenye stage hata kwa jamii na kuangalia ni brandi kubwa, kuna vitu sio kila vitu uingilie. Unakuwa unajishusha wazi. Sawa eh? Kwa sababu sasa hapo utaongea ujinga utamtetea nani? Haya, ongea wewe sasa, ngoja nikuulize. Haya, hebu hata mimi nitakupiga sasa hivi. Haya, Mbosso na Diamond kuna matatizo. Haya, nakwambia nijibu, tutagombana sasa hivi.
Dotto, sikia.
Haya, nijibu hapa. Haya, nijibu kichogo chako.
Mimi ni mwandishi, siwezi kuongea chochote.
Sasa na mimi mwanafamilia siwezi kuongea chochote.
Wewe ni mtumiaji wa mitandao, Dotto.
Siwezi kuongea chochote mwanafamilia. Isaac you know, nitakuwa gino. Kauli zako. Tuendelee.
Nafikiri tumemaliza.
Asante. Hayo ndio uliacha kichogo kirefu. Bwana, hii tumieni kali sana. Hebu tumie.
Asalamu alaikum mtazamaji wa Manara TV. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Na siku ya leo tuko na LML Charity Bonanza. Watatuambia wao ni kina nani na kwa nini tuko nao hapa siku ya leo. Tuanze na dada hapa. Habari?
Nzuri, za kwako?
Salama. Unaweza kuambia watazamaji LML Charity Bonanza ni kitu gani na mnajishughulisha na nini hasa?
Okay, LML Charity Bonanza ni bonanza ambayo imeandaliwa kwa sababu ya kusaidia watu wenye uhitaji. Of which inakuwa ni kama program inakuwa conducted katika mwaka mara moja, whereby mwaka jana tulifanya mwezi wa 8, mwaka huu ndio huu mwezi wa 8 pia tunafanya, na miaka mbeleni pia tunaendelea kufanya. Ni like a program ambayo imeundwa kwa ajili ya kusaidia watu wenye uhitaji. So kwa mwaka huu 2025 tumefocus kwa watu wenye matatizo ya kansa. Kwa hiyo Charity Bonanza hii ipo kwa ajili ya kusaidia watu ambao wanasumbuliwa matatizo ya kansa, wakubwa, wadogo, wanaume kwa wanawake. Yes.
Okay, fine. Tunarudi kwako hapa. Unaitwa nani? Habari?
Naitwa Julian. Yeah.
Wewe ni nani hasa?
Mimi ni ambassador katika hii LML Charity Bonanza ambayo kama dada alivyoelezea hapa, sisi tunadili na watu wenye uhitaji ambapo kila mwaka huwa tunafanya na hii Charity Bonanza kama unavyosomeka LML Charity Bonanza, tunakuwa na sehemu ya michezo, lakini tofauti na michezo, pamoja na michezo tunakuwa na kutoa misaada.
Okay, lengo kuu husika hasa ni nini? Na nimeona hapo mmeelezea kwamba kwa mwaka huu mnafanya kwa ajili ya watu ambao wana mahitaji ya kansa.
Okay. Na lengo kubwa ni kutoa misaada kwa wenye uhitaji, na kwa mwaka huu tumelenga wale wagonjwa wa saratani, ambapo kwa mwaka huu tutafanya katika hospitali ya Ocean Road.
Fine. Mwaka jana mlifanya, si ndio? So mapokezi yalikuwaje hasa?
Mwaka jana tulifanya sio kwa ukubwa ambao tunategemea kufanya mwaka huu, lakini mapokeo yalikuwa mazuri kwa sababu mwaka jana tulienda katika hospitali ya Muhimbili na tulidili pia na watoto kwa mwaka jana tulidili na watoto wenye kansa tu, lakini kwa mwaka huu tunadili na watu wote wenye kansa.
Oya, twende kazi.
Okay, basi utuambie hiyo charity itafanyika lini na muda gani, kama kuna mtu anahitaji kushiriki ama kusponsor.
Mwaka huu tutafanyia katika viwanja vya Tanzanite Sports Hub ambavyo vipo Mikocheni, ambavyo wengi wanavifahamu kwa kama viwanja vya GSM. Tutakuwa na michezo ambayo itaanza mida ya saa 3 asubuhi, na michezo itakuwa ni kukimbia, kuna kuruka kamba, kuna kushindana kula, kuna mpira wa miguu, kuna mpira wa netball, kuna mpira wa kikapu, kuna burudani mbalimbali zitakazokuwepo pale. Lakini pamoja na hiyo kutakuwepo na wakati wa kupata chakula, kutakuwa na chakula cha mchana pale. Then baada ya hapo kutakuwa na zawadi kwa wale washindi wa michezo yote ambayo itakuwa imehusishwa pale. Kwa hiyo tutatoa zawadi, na baada ya hapo kutoa zawadi ndo sasa tutaelekea kwenye hilo jambo letu la msingi ambalo ndo jambo kuu, kupeleka misaada kwa au watoto, sio watoto, kwa watu wote wenye wanaosumbuliwa na kansa, lakini katika hospitali ya Ocean Road.
Okay, shukrani sana dada hapa kwa kujitambulisha vizuri mwanzo. Sidhani kama nimesikia ukijitambulisha.
Yeah, kwa hiyo kwa majina mimi naitwa Irene Charles, ni katibu mtendaji katika ofisi ya Landmatrix Limited. Yeah.
Okay, shukrani sana. Hivyo tuko na DOTTO Magari, atatuambia yeye ni nani na analipi hasa la kuzungumza kuhusiana na hii LML Charity Bonanza. Karibu.
Asante sana mjukuu wangu, jambo. Ulikuwa unanivizia siku nyingi sana, uongo. Jamani, labda nikwambie ni bonanza letu ndo limeingia ukingoni, linamalizikia mwisho mwisho, muda ndo huu ushawadia. Kwa hiyo fursa ndo hii, masponsa mjitokeze kwa wingi. Kama mnavyojua hiki vitu kila mtu kinamgusa moyoni, sie mtu wewe tu, yoyote anaolisikia tangazo hili na jambo hili lazima limguse. Njoo ujitokeze utoe chochote ulichokuwa nacho, au sio bwana?
Kabisa.
Kwa hiyo jamani, hili bonanza si labda la watu fudenki, kila mtu linamuhusu. Umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Huu ndo uzalendo wa kweli. Au unaniambiaje mkurugenzi? Au wape naye maneno mawili matatu, unaambiaje mashabiki na watu siku ya bonanza letu tarehe ngapi na itakuwa muda gani na nani na nani waje?
Okay.
Mnabagua watu bagui? Maana mimi balozi napata tabu comment.
Hatubagui mtu yoyote.
Bwana, kuna mabonanza wengine watu wanabagua watu, sio mpaka utoe chochote. Eti ndo tuko hivyo kweli?
Hapana.
Hatuko hivyo. Hebu waeleze wananchi waelewe. Maana siku zishaisha la bonanza letu na tumepambania sana haki yetu.
Okay. Ni sahihi. Okay, well, bonanza letu kwanza kabisa halibagui mtu yoyote. Mtu yoyote anaweza kushiriki ambaye yani anaweza kuparticipate, maana aim ya hii bonanza ni kusaidia watu wenye kansa. Kwa hiyo tunataka watu wote wajitokeze kwa wingi, maana kutakuwa kuna michezo, wanaweza kushiriki kama michezo, lakini pia kutoa yale mahitaji ambayo wale watu wanaosumbuliwa na kansa wanayahitaji. Kwa hiyo haibagui mtu yoyote, unaweza ukachangia kama ni kwa namba za simu, tutazispray hapo chini mtaziona, lakini pia mnaweza mkashiriki siku ya bonanza ambayo ni tarehe 30 mwezi wa 8 2025, kama alivyoongea awali kwamba vitafanyika katika viwanja vya Tanzanite Sports Hub, na baada ya hapo tutaelekea wapi?
Ila hela nyingi wasomi.
Ocean Road. Kwa hiyo tunawakaribisha wote wote kushiriki, lakini utoaji wako ndo ushiriki wako. Kwa hiyo karibuni sana.
Okay,
Jamani, labda nikwambieni bonanza letu kuchangia watu wenye uhitaji wa kansa. Sawa jamani, kansa sasa hivi ishakuwa tayari kama vile ndo kilio chetu wananchi. Kwa hiyo jamani, mnaombwa mjitokeze wingi, mje kutoa chochote, masponsa mje. Sawa, ili gonjwa likwepeki, ndio gonjwa la taifa. Kwa hiyo jamani, siku yenyewe ndio ishawadia, bado siku chache tu tuanze bonanza letu, tuwakilishe hivi vitu. Jamani, wasomi hai, no conclusion, wasomi wote mnahitajika. Sogea, usinichekechekee.
Doto, mimi nina swali out of this mada, yes.
Una swali gani? Off of this don't off of this don't.
Nje ya ile ambayo tunaongelea hapa ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Diamond na Mbosso. Watu wengi wamekuwa wakizungumzia sana. Wewe ni mtumiaji mzuri sana wa mitandao ya kijamii.
Eh bana, msikie dambu da panya wewe. Wewe dambu da panya msikie. Mwanangu vipi? Dambu da panya. Mungu akuweke sana. Hem, piga kidogo. Piga kidogo. Piga kidogo.